Info Channel. Subscribe now.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tunashukuru sana, na mbele yako hapo unamwona yeye ni mwanasheria wa taasisi ya Hakimiliki Tanzania, kifupi COSOTA. Anaitwa Bwana Lupakisyo Mwambinga. Yes, habari ya kazi mzee?
Salama tu, habari ya kazi pia.
Salama kabisa. Yes, tumeona jitihada za COSOTA na tumekuja tena kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa masuala kadhaa, hii ikiwa ni mwendelezo wa elimu. Najua mmefanya kazi miaka mingi sana, labda tu watu wanashtuka hivi kwa sababu tu ya issue ya mirabaha hii. Kwa hiyo bado jukumu hilo la kutoa elimu linahitajika sana hapa. Lakini kwa kifupi, hebu tathmini kuanzia pale mlipoanza kutoa mirabaha mpaka sasa hivi, kumekuwa na changes gani kwenye malalamiko labda ya wasanii na mafanikio yenu haya?
Asante. Labda kwa mtu ambaye labda ndo anaisikia COSOTA kwa mara ya kwanza, tunapendaga kutoa pia kwanza kwa ufafanuzi kwamba hii taasisi ya Hakimiliki Tanzania COSOTA ilianzishwa kwa sheria ya hakimiliki na hakishiriki namba 7 ya mwaka 1999. Lakini COSOTA rasmi ilianza kufanya kazi mnamo Oktoba 2001. Kwa hiyo sasa tuna miaka 20 toka COSOTA imeanza kufanya kazi na imeshafanya migao huko nyuma, migao 22. Mwaka huu tulipogawa mirabaha ilikuwa ni mgao wa 23. Lakini katika huu mgao wa mirabaha wa 23 ulikuwa na mageuzi mengi sana, au tuseme mapinduzi mengi chanya ambayo yalipelekea pia kufanya yani kama ijulikane zaidi masuala ya mirabaha kuliko huko nyuma, ambapo nafikiri tutayaelezea.
Sawa sawa, umesema ni hizi taasisi za haki miliki. Haki miliki kwa watu gani? Wasanii peke yake na miliki ipi?
Okay. Hii hakimiliki ni sio kwa wasanii peke yake, ni kwa wabunifu wote. Kwa hiyo anaweza akawa ni mwandishi wa vitabu, waandishi wa story, kuna waandishi wa skripti kwenye masuala ya filamu, kuna watu wanaobuni computer program, wachoraji, wachongaji. Hao wote sheria ya hakimiliki inawatambua kwamba wanatakiwa kulindwa kutokana na huo ubunifu. Ndio.
Na vipi wenye mawazo yao ya kutaka labda kufanya mambo?
Ukiwa na wazo, ilo wazo liwe la kibunifu na liwe katika unasema wazo halitakiwi kuwa kichwani. Unasema copyright hailindi wazo, ila inalinda mtiririko wa lile wazo. Kwa hiyo kama unahisi una kitu ambacho ni cha kibunifu ambacho unaona hakijafanyika, basi unaweza ukakiweka katika mfumo wa maandishi na ukaja kukisajili hapa COSOTA. Tutaangalia tu ili mradi hicho kitu kiwe ni kitu kipya. Kisiwe kitu ambacho tayari kipo kwenye jamii. Au kama kipo kwenye jamii basi lazima utuonyeshe kwamba wewe kuna ubunifu umeboresha zaidi kiasi kwamba kimefanya kuwe ni kitu kipya. Ndio.
Ulitoa tathmini miaka migao karibuni 20 nyuma, lakini mgao wa msimu huu umekuja kwa nguvu kubwa kwa sababu tu ya baadhi ya changes. Pengine ni changes gani zilizosababisha mgao huu kuwa mkubwa na kujulikana, hata COSOTA yenyewe kupata jina zaidi?
Okay, kuna mambo mawili makubwa. Kwanza, toka serikali ya awamu ya 6 ilipoingia madarakani, kuna sisi kama COSOTA kuna changamoto baadhi ambazo tulikuwa nazo. Na moja ya changamoto hiyo ilikuwa ni ufinyu wa bajeti. Yaani bajeti ilikuwepo lakini ilikuwa ni kidogo sana ambayo haitoshelezi. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana Julai serikali iliiwezesha COSOTA kwa kuiongezea kiasi kikubwa cha fedha za bajeti ya kutekeleza majukumu yake. Hilo lilileta tuseme impact chanya au matokeo chanya, kwa kwamba kwanza tuliweza kufika maeneo mengi kwa ajili ya kukusanya mirabaha. Kwa hiyo kiasi kwanza kilichokusanywa ni kikubwa ukilinganisha miaka mingine yote.
Mwaka huu tumegawa kiasi cha shilingi milioni 312, ambacho ndio kiwango kikubwa ambacho huko nyuma pia hakijawahi kugawiwa. Huko nyuma ilikuwa inaweza ikagawiwa labda milioni 40, milioni 60, umeona, au ikawa milioni 80, lakini hatujawahi kugawa kiasi hicho. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri na matarajio yetu sisi haturudi nyuma, tutaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo lakini jambo lingine kubwa lililofanya kwamba mirabaha hii ilete nani, kwamba ipokelewe sana kwenye jamii ni mfumo uliotumika katika migao yote 22 huko nyuma. Ndio maana huwa tunatumia lugha kwamba ile tulikuwa tunafanya mgao, kwamba watu waliokuwa wamesajiliwa COSOTA tu ndio waliokuwa wanapewa fedha za mirabaha, iwe kazi yako imetumika au haijatumika. Lakini katika mgao wa 23 tumefanya kama vile ambavyo taratibu za kimiliki sehemu mbalimbali duniani zinataka, kwamba tuligawa kulingana na matumizi ya kazi, na ndio maana tuliomba taarifa kutoka katika vituo vya redio. Kwa hiyo mziki ambao umetumika ndio ulipata mrabaha, na hilo lilileta tena impact nyingine au matokeo mengine kwamba hata yule mtu ambaye hajasajili COSOTA lakini wimbo wake umetumika, naye pia aliweza kupata nini, mrabaha, tofauti na utaratibu uliokuwa unatumika huko nyuma. Na ndio maana unaona kwa saizi mirabaha ikachukua coverage kubwa kutokana na hizo impact. Kwanza makusanyo yalikuwa ni makubwa ukilinganisha na miaka mingine yote migao 22. Pili, tumetumia taarifa za vituo vya redio kufanya mgao, ambazo zimetumika ndio zimepata hiyo mirabaha. Ndio.
Na bado vile vile mkatoa mirabaha kwa wasanii hata ambao hawakuwa wanachama pengine wa COSOTA. Kwenye kiasi cha nyuma kile kilichotokea, kwa kiasi kidogo ambacho kilikuwa kinapatikana, wasanii ambao walikuwa wanalipwa mirabaha walikuwa wanalipwa kile ambacho hakistahiki, au kwa sababu ya pengine uchache wao walikuwa wanastahili hiko ambacho kilichopatikana.
Siwezi kusema kwamba kile walichopata walistahiki, lakini waligawiwa kile kilichokusanywa. Kwa hiyo ili msanii apate kingi au kidogo inategemea na COSOTA jinsi ilivyokusanya. Kwa hiyo kadri sisi tunavyokusanya hela nyingi ndivyo ambavyo na wasanii pia wanaendelea kupata hela nyingi. Kwa hiyo ndio maana nilitoa kwamba tulikuwa na changamoto huko nyuma pia, hata ufinyu wa budget uliwezesha COSOTA kutotekeleza majukumu yake vizuri. Kwa sababu ili pia ukusanye mirabaha unahitaji vitendea kazi, unahitaji usafiri, uende mikoani, uzunguke sehemu mbalimbali, utoe elimu. Kwa hiyo utahitaji labda magari, utahitaji fedha za kuzunguka maafisa sehemu mbalimbali, kwa sababu hivyo vyote vimechagiza kwamba katika mirabaha ya mwaka huu kwamba kuweza pia kupata mwamko mkubwa kama ambavyo nimeelezea. Kwa hiyo kadri tunavyokusanya kikubwa ndivyo na wenyewe watazidi kupata kikubwa zaidi. Yeah.
Tuende kwenye mfumo ambao mmetumia kwa kipindi hiki kupata taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari, na naambiwa hadi kwenye sehemu za starehe nini, wao ndio wanawaletea bills kwamba tumetumia wimbo wa msanii fulani kwa muda huu. Na nyinyi mnaamini vipi hizo taarifa, au na nyinyi pia mna mfumo wenu?
Asante. Taarifa ambazo tumezipata sasa, kwanza kuna kitu pia unakuta watu wengi walikuwa hawaelewi. Kwa muda mrefu tu TCRA wamekuwa na utamaduni wa kuviagiza vyombo vya utangazaji kutuma taarifa zao za nyimbo au muziki unaochezwa TCRA. Kwa hiyo zoezi hili tumefanya pia kwa ushirikiano mkubwa na wenzetu pia wa TCRA, mamlaka ya mawasiliano. Kwa hiyo tunaamini hamna chombo ambacho kiliweza kutuma taarifa za uongo, kwani TCRA ambayo ni kama chombo ambayo ndio msimamizi na mdhibiti wa masuala ya mawasiliano nchini. Lakini COSOTA katika kuhakikisha tunaboresha zaidi, tumeingia mkataba na kampuni ambayo ina uwezo wa kufanya monitoring. Yaani kwa mfano saizi unaweza ikakuprintia ripoti ya nyimbo zilizopigwa katika kituo fulani cha TV au cha redio.
Kwa hiyo sasa kwa kutumia ule mfumo hatutahitaji tena taarifa kutoka katika vyombo, labda tuombe au TCRA iagize walete, lakini sisi wenyewe direct tutakuwa tayari tuna zile taarifa. Kwa hiyo hiyo ni katika kujaribu kuboresha zaidi huo mfumo. Ndio.
Vituo vyenyewe vina wajibu wa kulipa sasa, na kwa mfano sehemu za starehe zitalipa kutokana na wao walipopiga nyimbo, ama kuna mtu mwingine analipa hapa?
Kwanza kwa Tanzania tunasema kitu, mfumo tunaotumia unaitwa blanket license, yani hulipi kulingana na jinsi ulivyotumia. Yani kuna maeneo viwango ambavyo tayari vimewekwa fixed rate, kwamba labda wewe baa yako hii utalipa shilingi 200,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo 200,000 ukilipa, ina maana utapiga miziki kwa idadi yoyote unayotaka. Ndio inaitwa blanket license, yani ni leseni isiyo na ukomo wa matumizi. Kwenye upande wa redio pia tumeweka hivyo hivyo. Umeona kwamba utalipia kiasi fulani, lakini utatumia miziki kadri unavyoweza wewe kulingana na uwezo wako.
Sasa hiyo si itakuwa ni kila baada ya mwezi
Kwenye redio itakuwa ni kila kwa mwaka. Viwango vyote vimewekwa kulipia kwa mwaka. Kwa isipokuwa kwenye redio, kwa mujibu wa hizi kanuni mpya ambazo zinatarajiwa kusainiwa hivi karibuni, ni kwamba tutaangalia vitu viwili. Aidha tutaangalia tutakuchaji kulingana na pasenti ya mapato yako uliyopata kutokana na matangazo. Umeona, ambapo kituo kikubwa kabisa, yani pasenti kubwa kabisa, kituo kikubwa kabisa ambacho kinalipa pasenti kubwa ni 3% ya mapato yake yanayotokana na matangazo.
ya mapato?
Kwa hiyo vituo vingine vyote vinashuka, na tumegrade kuanzia kituo ambacho kina leseni ya kitaifa, leseni ambayo ni ngazi ya mkoa, district, vinaenda vinatofautiana. Kwa hiyo hiyo 3% ndio inaenda kwenye kituo ambacho kikubwa kabisa kwenye leseni ya kitaifa. Kwa hiyo inaendelea inashuka mpaka katika ngazi ya wilaya. Au tukishindwa kupata hizo asilimia, basi tumeweka kiwango ambacho ni fixed, kwa sababu tuliona inaweza ikatokea shida huko mbeleni ukashindwa kupata hizo taarifa za mapato ya matangazo, basi tukasema in case hizo taarifa zikishindikana kupatikanika, utalipa kiasi hiki.
Sasa mkiwa mnategemea kwa kutoka hapo kwenda mbele labda kupata fedha zaidi kutokana na wingi wa makusanyo, mtapata wapi sasa? Kwa sababu kama mmeweka fix kituo fulani kitatoa labda kwa mwaka 500,000, 500,000, sitakuwa hela hiyo hiyo sasa. Mtaongeza vipi? Ama mtaongeza kutokana na kusajili vituo vingi?
Yani kilichofanyika ni kwamba masuala ya kimiliki, japo ni kwa miaka ya toka sheria imetungwa ni zaidi ya miaka 20, lakini tuwe kuwa kwa ukweli kabisa ni kwamba bado kulikuwa ule ule mwamko kwa upande wa watumiaji kuona kwamba wanastahili kulipa kulingana na matumizi ya kazi ya sanaa ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo tukaona tuende taratibu taratibu, kwamba tuweke viwango ambavyo hivi vituo vya redio na television vitaweza kumudu kulipia, afu mbeleni sasa ikionekana kama ni kidogo au ni inahitaji kufanya marekebisho, basi tutafanya marekebisho, lakini kwanza tutengeneze wajibu, yani watu waone kwamba wana wajibu wa kuchangia katika kazi hizi za ubunifu, na ili tukishajenga huo utamaduni, basi baadaye huko kama viwango vitaonekana ni vidogo, basi tutarudi kwa wadau, tukae na tutoe sababu kwa nini ni vidogo, turidhiane, basi tutengeneze tena sheria, tuendelee mbele. Yeah. Lakini hata hivi viwango tulivyoviweka saizi vimeongezeka kidogo kuliko walivyokuwa wanalipa tulivyoweka nyuma, kwa sababu kwenye kanuni ya mwanzo ya mwaka 2003, unajua kanuni ambayo ilikuwa inataka vyombo vya habari vilipe ni toka ya mwaka 2003, lakini ikaonekana ile kanuni tulipoanza utekelezaji mwaka 2016 ikaonekana vile viwango ni vikubwa, kwa sababu ulikuwa unalipa kulingana kadri unavyopiga miziki mingi ndio na wewe unalipia. Ilikuwa sasa vice versa na saizi, yani kwamba kadri unavyopiga miziki mingi ndivyo unaonekana, na ulikuwa tunachoza kutoka kwenye gross advertising revenue, yani mapato yako ghafi yanayotokana na matangazo. Kwa hiyo tunaangalia bwana, wewe kituo A Uko hewani masaa 24, lakini katika hayo masaa 24 masaa 10 umepiga mziki. Kwa hiyo kama masaa 10 umepiga mziki, tunaangalia kwenye kanuni, kituo kilichopiga mziki masaa 1 mpaka masaa 4 labda kinatakiwa kilipe 2% ya mapato yake ghafi. Kwa hiyo ilikuwa kadri unavyotumia mziki ndivyo unavyolipa. Sasa ile ikaonekana inawaumiza, ndio maana tukabadilisha. Tukasema tuwape blanket license, yani piga mziki uwezavyo, lakini kiwango kiwe ni hiki hapa.
Sawa.
Kwa hiyo wakati tunaandaa hizo kanuni saizi tukawa tumeweka viwango vya mpito. Unajua redio inalipa 500,000, lakini sio realistic.
Redio.
Redio na TV kwa mwaka kwa saizi kipindi hiki cha mpito. Kanuni hizi zikisainiwa tu, waziri akisaini, ni matarajio yetu mwezi huu au mwezi ujao zitakuwa zimeshasainiwa, tutaanza kutumia hivyo viwango vipi?
Ni 3%.
Vya 3% au fixed rate, ambapo katika fixed rate redio kubwa kabisa inalipa shilingi 8,500,000 kwa mwaka.
Sasa mtu mwingine kwa mfano redio kubwa anaweza akasema mimi kwa ukubwa wangu naweza nikampata content nyingi sana ambazo hazihusiani na mziki kuliko ile redio ndogo ambayo ndio inategemea mziki kwa kuwa content kubwa. Muone sasa hapo.
Hapana, kwa sababu tulishafanya hizo assessment sana kwamba ni kwa namna gani mziki unachangia kwa kiasi kikubwa aidha kuibrand kituo husika na kukifanya pia au kundi au jamii ya watu fulani iweze kukipenda. Na ndio maana unakuta redio inapoanzishwa, japo ni utaratibu wa kisheria kwamba nipige kwanza mziki, lakini pia inavutia watu. Utasikia kuna redio fulani ukiweka inapiga sana mziki, watu wanaanza kufuatilia ni redio hii inahusu nini. Kwa hiyo mziki pia unasaidia kuvutia biashara. Na kuna redio nyingine tumeziona ni maarufu kutokana na kupiga mziki wa aina fulani. Kwa hiyo mziki pia una mchango katika vituo vya redio. Wenzetu Ghana kuna mwaka fulani walikuwa wanaadhimisha siku ya miliki bunifu duniani. Huwa inakuwaga ni tarehe 26 April ya kila mwaka. Kwa hiyo siku hiyo wenyewe kule wakakubaliana na mamlaka inayosimamia masuala ya mawasiliano, wakaita No Music Day. Kwa hiyo vituo vyote vya redio na TV viliagizwa visipige mziki siku hiyo. Kwa hiyo walikuwa wanaongea tu bila kupiga mziki. Lengo ilikuwa ni watu wa feel ile punch ya kwamba kumbe mziki una umuhimu kwenye redio. Wanajisahau, mtangazaji anaongea, basi tupate mapumziko. Haitakiwi upige mziki, unatakiwa uweke tangazo urudi tena kuongea. Kwa hiyo sasa nafikiri na sisi inabidi siku moja tufanye.
Hiyo.
Ili hiyo yote ni kufikisha elimu na kuweta kuona kwamba mziki una umuhimu pia katika jamii. Lakini hata kama mziki huo una umuhimu na unatakiwa kulipwa kulingana na matumizi, lakini pia tunasema kazi ya sanaa imeleta ili watu wa enjoy, watu waifurahie. Kwa hiyo pia hautakiwi kuwa na sheria zinazobana sana matumizi ya hizo kazi za sanaa, mwisho wa siku sasa ikawa ni kero badala kuwa burudani kwa watu. Ndio maana unaona tunajitahidi kuweka viwango rafiki, kukaa na wadau na nini, walau walipe vitu ambavyo vinawezekana kulipika. Ndio maana hata viwango kwenye mabaa saa hizi tumeshusha sana ili kufanya mwamko watu wengi walipie, lakini msanii apate, lakini jamii pia iburudike.
Mfano sasa hivi kwenye mabaa kiwango ni shilingi ngapi?
Tunacho propose saa hizi kwenye kanuni mpya. Yani tumeweka kiwango, nichukulie kiwango kikubwa labda baa kubwa kabisa, yani ambayo inalipa hela kubwa kabisa, haijazidi ni shilingi 200,000 kwa mwaka,
Na redio kubwa ndio 500,000
8,500,000.
kwa mwaka.
Yeah.
Oh, usitaje 500,000 hapo.
Saizi nisema katika hiki kipindi cha mpito hiki ambao tunasubiri kanuni mpya ndo wanalipa hivyo viwango.
Kwa sasa hivi na hiyo ni kwa redio kubwa kwa hivyo viwango. Kwa hiyo ipo redio ambayo inalipa chini ya
Yeah. Ipo redio sasa vinaendelea kushuka. Redio hii ni ya kitaifa, inamilikiwa na serikali, ina viwango vyake. Na tena tumeweka inayomilikiwa na serikali ndio inalipa viwango vikubwa kuliko vyote. Hivyo hivyo inayomilikiwa redio ina leseni ya kitaifa lakini inamilikiwa na mtu binafsi au kampuni binafsi, ina kiwango chake. Umeona? Hivyo hivyo tunaendelea kushuka mpaka chini, lakini viwango vimekuwa vikienda vikipungua.
sasa nyinyi mmesajili na redio na mmesajili sehemu hizo za starehe, ama mnajuaje taarifa?
Nafikiri sehemu za kusajili maeneo ya starehe, kuzisajili kwa maana kwamba sisi tulichonacho ni database ya maeneo ambayo kazi ya sanaa inatumika. Inaweza ikawa ni mziki au inaweza ikawa ni filamu. Hilo ndio jukumu letu, lakini hatuzisajili kana kwamba kuzipa leseni ya usajili. Sisi tunatoa leseni ya kuruhusu kutumia kazi ambayo inalindwa na sheria ya haki miliki. Usajili kwamba ili kupate kibali kwamba ni ukumbi upate kibali cha kufanya shughuli za ukumbi, hayo ni mambo ya BASATA pia wanafanya. Yeah.
Kwa sasa hivi vituo vyote na sehemu zote mlizokuwa na data vimelipa?
Naweza nikasema kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hata taarifa ambazo za redio ambazo hazijalipa ni chache sana. Naweza nikasema 90% wamecomply. Na wengine labda unakuta tu ilitokea matatizo ya hapa na pale, labda kuchelewa, wengine wamefanya tu kuchelewa, lakini kile kiwango cha 500,000 redio nyingi zimecomply katika kulipa hicho. Yeah, na kama ninavyosema tulikuwa tunashirikiana na wenzetu wa TCRA, wametusaidia sana kwenye eneo hilo la television na redio, kwa sababu hata mara ya kwanza wenyewe ndio walianza kuliratibu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatengeneza control number, wenzetu wa TRA wanatusaidia kupeleka, kwa sababu wenyewe wana database ya vituo vyote.
Kama vituo na sehemu za starehe hizo zinalipa kwa mwaka, wasanii watakuwa wanalipwa kwa muda gani? Kwa kila mwezi ama nao watasubiri kwa mwaka?
Asante. Sasa kwa wasanii sisi tumeweka utaratibu ni kila baada ya miezi 6. Ya, kila baada ya miezi 6 kwa sababu
Hela mtapata wapi?
okay. Kwa sababu zile leseni zinatofautiana. Kuna mwingine unakuta leseni yake inaisha mwezi wa pili, mwingine inaisha mwezi wa tatu, kwa sababu tunakuhesabia mwaka kuanzia ile tarehe ambayo tumekupa leseni ya COSOTA. Kwa hiyo sio kwamba tunaanza labda Januari kwamba wote mabaa yote yanakuja Januari alafu Disemba inaisha, hapana. Na kuna baa nyingine inaanzishwa leo. Leo ndio imefunguliwa, inachukua leseni COSOTA. Kwa hiyo ina maana mpaka mwakani mwezi kama huu. Kwa hiyo mapato yamekuwa yakienda na yanatofautiana, yani hayawi yote, hayaanzi yote na kufungwa yote. Yeah.
Vigezo vya msanii fulani kulipwa zaidi ya msanii mwenzake kwa sasa hivi, achana na hiyo kanuni ambayo itakuja.
Okay. Sasa kwa saizi kama nilivyosema, tumeanza huu mfumo wa kuchukua taarifa za vituo vya redio. Kama nilivyosema kwamba mirabaha inatakiwa ilipwe kulingana na matumizi ya kazi. Sisi tulipenda sana hata tupate hata taarifa za baa, yani kwenye mwenye baa tupe miziki aliyopiga labda kwa mwezi au kwa miezi 6, lakini bado hatujafikia huko. Na ndio maana utagundua kuna wengine wanasema mbona huyu muziki yake inapigwa sana, kuna baa gani utaenda au club utakuta muziki wake haujapigwa, umeona? Lakini kwa sasa tulitumia taarifa za redio tu kwa sababu ndio maeneo pekee ambayo wanaweza wakatunza kumbukumbu. Ukienda nchi nyingine zilizoendelea wana ving'amuzi vinafungwa kwenye baa au kwenye klabu, kina rekodi ile miziki. Kwa hiyo baada ya muda, labda baada ya mwezi, taasisi ambayo inasimamia labda kama hivi COSOTA inaenda inachukua, mnachukua ile miziki mnaingiza kwenye taarifa zenu. Lakini sasa sisi hizo taarifa hatukuweza kuwa nazo. Kwa hiyo tulitumia taarifa za redio tu. Kwa hiyo unaweza kukuta msanii A labda kituo X nyimbo zake kwa kipindi cha miezi 6, kwa sababu kwanza tulichukua taarifa ya miezi 6 kuanzia Julai mpaka Disemba. Unakuta kwenye kituo X msanii A wimbo wake umepigwa mara 20 kwenye hiyo miezi 6. Katika kituo D wimbo wake umepigwa mara 30. Ukichukua 20 ukijumlisha na 30 inakuwa 50. Katika kituo C umepigwa mara 10. Ukijumlisha inakuwa mara ngapi? Mara 60. Kwa hiyo sisi tunaingiza hizo taarifa katika mfumo wetu unaitwa WIPOCOS. Tunaingiza hizo taarifa ya nyimbo ambazo zimepigwa. Ule mfumo ule, kama wimbo umejirudia, unasema huu wimbo umejirudia mara 60. Yaani wewe unaingiza tu, lakini unasema umejirudia mara 60, yaani unaweza ukatambua. Kwa hiyo ukishamaliza kuingiza zile log sheet zote ulizokusanya kwenye vituo vya redio, unasema sasa mimi nimekusanya shilingi ngapi? Unasema Mimi COSOTA mirabaha kwenye hii miezi 6 nimekusanya milioni 312. Kwa hiyo naingiza kwenye system ile milioni 312. Miziki ambayo umeifidi kwenye ile system labda ni miziki 5,000 kulingana na log sheet tulizokusanya kwenye hivyo vituo vya redio. Kwa hiyo ile milioni 312 inajigawa mara ile idadi ya ile 5,000 ili ipate kila wimbo mmoja utalipwa shingapi. Kwa hiyo ikishajigawa inasema labda kila wimbo mmoja utalipwa shilingi 26,000. Kwa hiyo hiyo unakuwa umepata unit cost, kumbe kwamba kwa hela niliyokusanya na miziki ambayo nimeikusanya nimeingiza kwenye mfumo, ya maana kila wimbo utapata 26,000. Ina maana mtu wimbo wake ukionekana mara moja tu atakuwa amepata shilingi 26,000. Kwa hiyo yule ambaye wimbo wake umeonekana mara 80 itakuwa ni shilingi 26,000 mara 80, ndio kilichokuwa kinafanyika. Umeona?
Kwa hiyo ndio maana dhana hiyo ya tutakavyokusanya vingi ndio tutapata nyingi.
Kwa vingi ndivyo tutapata nyingi.
Kwa mfano kama leo hiyo mfano 26,000 inawezekana baadaye ikaja 30,000.
Ikawa unit cost ikawa ni 30,000. Kuna kipindi ikaja unit cost ikawa ni shilingi 50,000. Umeona? Kwa hiyo itakuwa inaenda inapanda.
Hakuna viwango vya kuseti vya kupangwa ama kufikiria hilo kwamba wimbo mmoja ukipigwa mara moja iwe shilingi fulani.
Sasa hiyo unaweza kuna muda ukaumiza au ukapanda, kwa sababu ni nzuri ile mfumo ukiweka fedha ukalculate wenyewe kulingana na idadi ya nyimbo ikupe unit cost, kwamba kwa wimbo mmoja kulingana na hela ulizonazo kwa wimbo mmoja utapata kiasi fulani cha fedha.
Sawa. Tukija kwenye mfano wa wasanii wote ambao mmewalipa pale, pengine ni list tu, wengine haikuonekana ila wamekuja wamepata chao. Mbona wengi wamekuta wakilalamika wengine kwamba hawajalipwa?
Ya, sasa mwingine analalamika kwamba hajalipwa. Kuna mambo mawili. Kuna mwingine ni kutokana na kwamba katika zile taarifa ambazo tumezikusanya unakuta yeye nyimbo zake hazijaonekana. Umeona? Kwenye zile taarifa za vituo vya redio nilizosema unakuta au ameonekana mara chache. Lakini kama hajaonekana kabisa, ina maana katika vile vituo ambavyo tumekusanya taarifa, ina maana yeye kazi yake haikutumika kwa kipindi hicho. Ndio. Na pia changamoto nyingine unaweza kukuta labda kwa mfano kama taarifa tulizokuchukua saizi, tulichukua taarifa vituo vya National Radio, Regional na District. Baadhi pia tulifanya sampling district. Kwa hiyo unaweza kukuta ulipigwa radio fulani district, lakini kumbe katika hiyo radio pia sample yake haikutumika katika kufanya distribution pia ya mirabaha. Na kuna redio nyingine tuliziomba taarifa, wakasema sisi bwana system yetu haihifadhi. Yaani baada ya mwezi zinafutika, baada ya mwezi zinafutika. Kwa hiyo tulivyoomba taarifa ile ya miezi 6 wanasema hatuna. Kwa hiyo pia tulipata hiyo changamoto. Kwa hiyo nafikiri pia hii saizi inakuwa ni elimu kwamba vituo vingi pia vitaweza kuwa vinahifadhi zile taarifa ya kazi zao muziki ambao wanaitumia kwa muda wote, kwamba tukienda kuomba taarifa ya miezi 6 tunategemea saizi hatutakosa katika kituo chochote cha redio.
Kwa hiyo ukubwa wa msanii si sababu ya kupata kiasi kikubwa cha fedha.
Ndiyo, ila ukubwa wako unaweza kwa kusaidia pia katika kupata kiwango kikubwa cha fedha. Unajua pia kuna, kwa sababu yani huo ukubwa kwa kwamba ina maana ukiwa mkubwa ina maana unafanya kazi nzuri, na kama unafanya kazi nzuri ina maana kazi zako zitatumika. Lakini pia siwezi, kuna kitu pia katika hii sekta ya sanaa kuna hizi wanaita beef wenyewe. Kwa unaweza kukuta kuna msanii fulani nyimbo zake baadhi ya vituo vya redio hazichezwi kabisa, hiyo nayo inamuathiri.
Au asitoe taarifa.
Kwenye taarifa ilikuwa bado, unajua kwamba saizi tulivyoenda mara ya kwanza watu wote walikuwa hawajui taarifa zinatumika kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo hakuna mtu aliyejaribu kutemba na taarifa. Ila unakuta vituo vingine havichezi kazi zake. Kwa hiyo kama hazichezi kazi zake, maana yake kwamba inamaanisha kwamba ataathirika katika inapokuja zoezi la ugawaji wa Wa mirabaha. Na ndio maana hiyo watu wengine wakasema mbona huyu msanii mkubwa lakini amepata hela ndogo.
Gangana Info Channel, subscribe now.